Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mapacha. Kuhisi mtu ataulizia kitu. Kuamshwa kwa makelele. Mazingatio ya mtu yatakufanya utekeleze kitu kwa ufasaha. Kuhisi mtu kujitenga na wewe. Kupatiwa kitu ndotoni. Kuna lengo utakalolitimiza. Mtu kujirudi kwako ikiwa hajiamini kama hapo mwanzo. Nyota ya ndoo. Kuna hali itakayokuwa inakuandama. Kupata kiasi kikubwa tofauti na kazi. Viganja vya mikono kuwasha sana. Inakujulisha kupata pesa itakayokidhi mahitaji fulani. Kuweweseka usingizini. Kuhisi roho chafu kukuandama. Kuna mtu utamfanyia wema ila hataonesha kuridhika. Utaamini kisemwacho na mtu. Nyota ya mizani. Kupanga na kupangua. Hautakuwa na misimamo. Kutamani umalizane na mtu kwa jambo mnalosumbuana. Kuhisi umekosa kitu kizembe. Kila siku kufichua jambo jipya. Akili kuzidi kupata moto kwa mengi yanayokujia. Kwa baadhi yenu mtakuwa wenye mapumziko sana. Mnachokihitaji kupatiwa kwa haraka. Japokuwa umekuwa mvivu wa kufanya ibada, ila bado una imani na kumwongoza mtu vizuri. Kuacha kugombania au kushindania kitu. Kuhisi dalili za kuacha au kuachwa. Kutoshaurika mpaka litakapokukuta jambo. Makasiriko na mtu kuwepo. Kutamani kukaa mbali na mtu. Hutohitaji amani yako itoweke. Nyota ya samaki. Kushukuru kwa ufadhili wa mtu. Utamkumbuka nyanya yako. Utahisi umeona kitu ila kimepotea kwa haraka. Mashaka yako kuzidi kwa mtu. Kujua ulichoambiwa kinakwenda kutendeka. Kwa baadhi yenu kuachana na mtu. Utafika sehemu mapema sana. Utahitajika kuwa mwenye mazingatio na si kukurupuka kwa jambo. Nyota ya kaa. Wengi wenu kuwa na majuto. Unaamini kwa sasa umejifunza kitu. Kutafuta namna ya kujikwamua katika hali uliyokuwa nayo. Kuiwazia pesa ambayo bado haujaipata kwa sasa. Kuirudia kazi upya itakapokubidi kufanya hivyo. Kuhisi uchovu mgongoni kama ulibeba kitu. Mwenye nyota ya mizani anakuchunguza kimya kimya. Mazoea na mtu kuisha ghafla. Hutohitaji tena kuwafaidisha watu. Kuhitaji furaha muda wote. Maneno yako yatakuwa ni tiba kwa mtu, kwa kuuponya moyo wake. Nyota ya nge. Kuhisi dalili za mikosi huko uendako. Ulichokiwazia ndicho utakachokikuta. Kutamani kupokea taarifa njema muda wote. Kumwaga mtu ikiwa ni siku yake ya mwisho. Utashtushwa kwa taarifa yake. Kupenda kuliongea neno mara kwa mara, kwa kuwa unamaanisha kitu. Kuuficha ukali wako, na ndiyo maana mara nyingi huonekana ni mstaarabu. Kutokubali kukosewa heshima, hivyo utaonesha uhalisia wako. Kubisha kitu ikiwa bado haujakiona. Nyota ya ng'ombe. Kujutia kumsaidia mtu fulani. Kuhisi umemkosa mtu. Kuwa na kazi nyingi mfululizo. Mwonekano wa mtu utakushangaza. Kuhitajika sehemu kwa haraka. Utatumia kitu ukiwa na wasiwasi. Kutomjibu mtu kwa wakati, kutafanya achukie. Kutafuta namna nyingine kuongea na mtu ili akuelewe. Nyota ya mbuzi. Kumdharau mtu baada ya kutenda jambo la kipuuzi. Kuiwahi nafasi mapema kabla watu wengine hawajaitamani. Kujua kitu bora kabla hakijafanyiwa maboresho. Kupoteza simu. Utajutia kuifuta namba ya mtu ikiwa kwa sasa una umuhimu nayo. Nyota ya mashuke. Kujua mtu anashindwa kukusalimu kwa sababu. Utamjadili sana mtu. Kufululiza kuunguza vitu kama chakula na kadhalika. Kuacha kitu ulichokuwa unapenda kukifanya. Utafanya maamuzi mazuri. Kujua mtu anakuteta. Kwa upande wa pesa, kwa baadhi yenu mtapata hasara. Kumuhisi mtu anakujua vilivyo kwa maelezo ya utotoni atakayokuambia. Kuifanyia kazi elimu yako. Utajua sababu au chanzo cha ugonjwa wa mtu au kifo chake. Nyota ya mshale. Utajishtukia baada ya mtu kukuangalia kwa jicho baya. Kuhakikisha mipango yako itakuwa sawa. Kukataa vitu vya urithi.
Kufululiza kuziona ajali. Utajifikiria sana wewe ukiwa katika hali fulani. Kuhisi huzuni. Mtu atashindwa kukufanyia ubaya baada ya kumshtukia. Nyota ya Simba. Kuota ndoto mbaya wakati wa mchana ulalapo. Kumtoa mdudu aliyeingia ndani. Kusikilizia jina lako limepangwa katika nafasi gani. Kuna mtu anatamani usipate kazi au uachishwe kazi. Kumchukia mtu kila umuonapo. Utakuwa na mawasiliano sana na watu wazee, hata kuwaota pia. Kuhisi ulimlazimisha mtu kufanya kitu, ila hajafanya kwa ridhaa yake. Kumkanya mtu anayekuletea mazoea mabaya. Kuomba Mungu ufanikiwe kwa jambo lako. Nyota ya Punda. Kuamini Mungu atakutendea kwa kile unachokitarajia. Kutomwamini mtu kabisa kila ukijaribu kumwamini. Kubadilisha utambulisho wako sehemu. Utahitaji kumwambia mtu dhamira yako japokuwa ulipanga kuwa siri. Utajihisi kutapika baada ya kuona au kuhisi harufu ya kitu. Mtu kuungua na maji moto. Kuulainisha moyo wa mtu na kukubali jambo. Ujauzito wa mtu kuharibika. Kumkataza mtu kwenye uraibu anaotumia. Moyo kuuma baada ya kitu kuharibika. Kujua mtu amekupotezea kabisa. Jambo utakalolifanya atajulikana ni mtu mwingine. Kikao cha kikazi kuwepo. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.